Mama mjane alikuwa na mabinti wawili. Mmoja alikuwa mrembo na mwenye bidii, ilhali mwingine alikuwa mjeuri na mvivu. Mama mjane alimpenda sana binti mvivu kwa sababu alikuwa mwana wake wa kumzaa, lakini binti mrembo alikuwa wake wa kambo. Yule binti mrembo alipewa kazi nyingi na alibaki kuwa mchafu kama Cinderella wa familia. Kila siku binti mrembo aliketi kisimani akizungusha uzi. Siku moja alipokuwa akizungusha, vidole vyake vilitoka damu. Matone ya damu yalidondoka kwenye bunda la uzi, na alipojaribu kulisafisha, bunda hilo lilianguka kisimani. Binti yule alianza kulia, na alipokwenda kumwelezea mamake wa kambo kuhusu yaliyompata, mamake wa kambo alimwongelesha kwa ukali bila huruma. Bunda limeanguka kisimani, mbona hukuanguka wewe? Itabidi umelifata. Msichana yule alirudi kisimani bila kujua la kufanya. Kwa sababu ya woga mwingi, binti yule aliingia ndani ya kisima kutafuta bunda lile. Alipofungua macho yake, alijipata katika uwanja uliopendeza wenye majani, huku miale ya jua ikipenyeza na maua yasiyohesabika kuchanuka kila upande. Alitembea kwenye uwanja huo hadi akafika kwenye jiko la kuoka lililokuwa limejaa mikate. Mikate hiyo ilimlilia, tuondoe humu ndani tafadhali, tusije tukaungua. Sisi tushaokwa tukaiva. Binti yule alichukua koleo la mkate na kuondoa mikate yote kutoka mle ndani. Alizidi kutembea hadi akapata mtufaha uliojaa matufaha mengi ambayo yalimwambia, nitikise tafadhali, matufaha yangu yashaiva tayari. Alitikisa mti ule na matufaha yalizidi kumwagika chini kama mvua hadi yakaisha kutoka mtini. Aliyakusanya pamoja na kuendelea na matembezi yake. Mwishowe alifika karibu na nyumba ndogo. Pale alipata ajuza mwenye meno makubwa. Binti yule alishtuka sana, na alipopinduka kutoroka, ajuza yule akamwita na kumuuliza, unaogopa nini mwanangu? Kaa pamoja na mimi, na ikiwa utanifanyia kazi za nyumba vizuri, utapata kila utakacho. Unachohitajika kufanya ni kutandika kitanda changu vizuri, ukitikise-tikise kwa nguvu kiasi cha kwamba manyoya yapeperuke na kisha dunia itajaa theluji, kwa maana mimi ni Mama Huda. Bikizee yule aliongea kwa upole na uzuri hadi binti yule akaamua kukaa naye. Msichana yule alifanya kila kitu jinsi alivyoagizwa. Alitikisa kitanda huku manyoya yakipepea angani kufanana na mawingu ya theluji. Bikizee alikuwa mzuri kwake na hakuna siku alimwongelesha kwa ukali. Kila siku alimlisha kwa nyama choma na pia iliyochemshwa. Aliendelea kuishi na Mama Huda kwa muda hadi akaanza kuhisi ana huzuni. Mwanzoni hakuelewa chanzo, lakini baadaye akashuku ameanza kutamani nyumbani. Ingawa alijua ni heri mara elfu kuishi na Mama Huda kuliko mamake wa kambo na dada yake, bado alitamani sana kwenda nyumbani kuwaona. Siku moja alimweleza Mama Huda hali yake. Natamani sana kurejea nyumbani, ingawa naishi hapa kwa furaha, itabidi nimeenda kukaa na jamaa zangu. Mama Huda alimjibu, sina shida ikiwa unataka kurudi kwa jamaa zako. Umenifanyia kazi vizuri sana na kwa uaminifu. Kwa sababu hizo nitakupeleka nyumbani. Mama Huda alishika mkono wa binti yule na kumpeleka kwenye lango kubwa. Yule binti alipopita kwenye lango hilo, mvua ya dhahabu ilimnyea na kumfunika kuanzia kichwa hadi miguuni. Dhahabu hizi zote ni zako, umekuwa mwenye bidii, Mama Huda alimwambia, huku akimpatia bunda la uzi alilokuwa ameangusha kisimani. Lango hilo lilijifunga na mara tu akajipata katika ule ulimwengu wa kwanza karibu na nyumba ya mamake. Alipoingia kwenye ua la boma yao, jogoo aliyekuwa amesimama kisimani aliwika, Kokoiko, binti wako wa dhahabu amerejea. Binti yule akaenda kwa mama na dada yake. Walimsalimia vizuri kwa sababu alikuwa amefunikwa na dhahabu kwa wingi. Kisha binti mrembo akawaelezea aliyotokea. Waliposikia hayo, mama alitamani binti yake mvivu apate bahati ile pia. Alimlazimisha binti yule mvivu aende kisimani. Pale alijidunga kidole kutumia mwiba ili kuchafua bunda la uzi kwa damu.
Baada ya hayo, alirusha bunda hilo kisimani na kujitupa mle ndani. Alijipata kwenye uwanja wa majani unaopendeza na kufuata njia aliyotumia dada yake mrembo. Alipofika kwenye jiko la kuoka, mikate ilimlilia, tutoe humu ndani, la sivyo tutaungua, tushaiva tayari. Lakini binti yule akamjibu, mnafikiri nitachafua mikono yangu kwa ajili yenu? Kisha akaendelea kutembea. Muda si mrefu akafika ulipokuwa mtufaha. Nitikise tafadhali, matufaha yangu yameiva tayari. Nini? Sitakubali matufaha yaanguke kichwani mwangu. Hatimaye akafika kwenye nyumba ya Mama Huda. Hakushtuka wala kuogopa, kwa sababu tayari alijua Mama Huda alikuwa na meno makubwa. Alikubali haraka kubaki kukaa na yeye huku akimsaidia kazi. Siku ya kwanza, binti mvivu alijaribu kadri awezavyo kufanya kazi, akawa mwenye bidii. Alifanya yote aliyoambiwa na Mama Huda, kwa maana alikuwa akitarajia atapata dhahabu. Alianza uvivu wake siku ya pili na ikawa mbaya zaidi siku ya tatu. Mwishowe alianza kulala siku nzima. Aliacha kutandika kitanda cha Mama Huda na hata akaacha kukitikisa ili manyoya yapepee angani. Mama Huda alianza kuhisi amechoka sana na binti mvivu na akamwambia aondoke. Yule binti mvivu alifurahi sana aliposikia hili na kuanza kufikiria dhahabu zote zitakuwa zake muda si mrefu. Mama Huda alimuongoza hadi kwenye lango kubwa, lakini alipovuka, badala ya kupata dhahabu, matope yalimwagika juu yake. Hayo ndiyo malipo ya kazi yako, Mama Huda alimwambia na kufunga lango. Binti mvivu alifika nyumbani huku amefunikwa na matope kila mahali. Jogoo aliyekuwa juu ya kisima akawika, kokoiko, binti yako mchafu amerejea kwako. Matope hayo yalibaki juu yake kwa maisha yake yote.